Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Nuru ya Maisha. Tunamshukuru Mungu yeye aliyetufikisha tena siku ya leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa neema yako na penzi lako. Tunajikabidhi mikononi mwako, nena nasi kwa utukufu wako. Amen. Basi leo tutaendelea na somo letu la maisha ya rohoni. Kipindi kilichopita tuliona namna ambavyo mwamini ana uwezo wa kuishi rohoni. Nilisema kwamba maisha ya rohoni ni maisha ambayo yanampasa yule ambaye amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nikasema kwamba namna ambavyo umemkiri Kristo, umemwamini, hivyo ndivyo unavyoingia rohoni. Lakini kuna mchakato unaokufanya wewe uendelee kuzidi na kukaa hapo rohoni. Lakini pia nikasema hakuna mafanikio tunayoyapata mwilini. Mafanikio yote yanaanzia rohoni. Kwa hebu tuone tunawezaje kuwa na mafanikio rohoni. Nitasoma kwenye Biblia kwenye waraka watatu wa Yohana, waraka watatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwamba mafanikio ya rohoni ndio yanayokupelekea wewe kuwa na afya, lakini pia kuweza kudhihirisha kile ambacho Mungu amekikusudia kwako katika hayo mafanikio. Haleluya. Kuna namna ambavyo kuna vitu vya kuonekana waweza ukasema ni mafanikio, lakini mafanikio ya kwanza tunayapata kuanzia ndani ya roho, pale tu Roho wa Mungu anapokuwa anatenda kazi ndani yako. Kuna watu wamezungukwa na kila kitu lakini hawajafanikiwa. Hawana mafanikio ya roho kwa sababu mioyo yao imejaa uchungu, mioyo yao imejaa ghadhabu, mioyo yao haiwezi kusamehe, mioyo yao imebeba vitu vingi. Kwa ndani yao hakuna mafanikio. Lakini namna ambavyo utalichukua neno la Mungu na kuliishi ndani yako, hapo ndipo unapoanza mchakato sasa wa rohoni, lakini na kudhihirisha katika hayo mafanikio ambayo ulikuwa unayatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini kuna vitu vingi vipo, kuna vitu vingi ambavyo wewe unaweza ukaona kama hivi kwavyo nimefanikiwa, lakini havikupi uhuru. Kwenye mafanikio ya rohoni kuna uhuru wa kweli. Haleluya. Tuliona namna ambavyo Mungu alimshirikisha Adam katika uumbaji, pale ambapo alikuwa amekaa ndani ya uwepo wake. Kwa pale tunaweza kusema Adam amefanikiwa rohoni kwa wakati ule, kwa sababu tayari alikuwa na uwezo wa kushiriki uumbaji kwa kutamka kwamba huyu ni mnyama, huyu ni ndege, huyu ni nani. Na Biblia inasema alivyokuwa akitamka, vivyo hivyo ndivyo Mungu alivyokuwa akiona ni vyema. Hayo yalikuwa mafanikio kwa Adam kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tutaendelea kidogo. Kuna namna ambavyo tunavyoishi ndani ya Mungu, mafanikio ni dhahiri. Lakini nataka tuangalie maisha binafsi ya Mtume Paulo. Haleluya. Kwa habari ya maisha ya rohoni. Wakorinto wa kwanza sura ya 9, Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 26 mpaka 27 nitasoma. Neno la Mungu linasema hivi: hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, na napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, ili isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu anayazungumza kwamba hata yeye anapiga mbio vivyo hivyo kuendelea kuishi ndani ya Roho, kwa sababu isije ikawa yeye anawaambia wengine, Yeye anawahubiri wengine, lakini yeye mwenyewe mwisho wa siku hana maisha ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha ya rohoni yanatupelekea kuifanya kazi ya Mungu kwa wepesi. Hiki ndicho Mtume Paulo anachozungumzia kwacho, kwamba hata mimi napiga mbio hivyo hivyo, si kama apigae hewa. Haleluya. Unapoishi nje ya roho, yani maisha ya mwilini, hauwezi kuudhihirisha ule uungu. Kwa hapa Mtume Paulo anasema kwa habari ya kuudhihirisha ule uungu, kuyaisha ile maisha ya rohoni, kwamba nisiwe nikawa nawaelekeza wengine kwa habari ya rohoni wakati mimi ni mtu wa mwilini. Isijekawa wengine wakawa wamekubaliwa, mimi nikawa ni mtu wa kuachaliwa, mtu wa kuachwa. Kwa mpenzi wangu unayenisikiliza, unayenifuatilia, nimesema kuishi maisha ya rohoni inawezekana. Haleluya. Na kuna namna ambavyo kuna badiliko unalipata ndani yako, kwa sababu kwanza hautafanya kwa ukawaida, utafanya kwa bidii, kwa habari ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Haleluya. Kwa Mtume Paulo anajishughulisha, anasema anapiga mbio, yani anakazana. Haleluya. Kwa kuna namna ambavyo inawezekana kwako. Haya ni maisha binafsi ya Mtume Paulo. Na ukiangalia habari ya Mtume Paulo unamuona kuna nyaraka ambazo anaandika, anasema hapo mwanzo yeye alikuwa mtukanaji, alikuwa asiyeweza kuheshimu watu. Kuna tabia alikuwa anazielezea kwamba alikuwa ni mtu wa mwilini, lakini baada ya kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tunaliona badiliko. Mtume Paulo kuna wakati inafika anasema, yani hata kufa ni Kristo, kuishi kwake ni faida, kwa sababu tayari ameiona faida ya kuishi ndani ya Roho. Haleluya. Na hata pale ambapo anakiri kwamba kuishi ni Kristo, ina maana tayari ameshamdhihirisha huyu Roho wa Bwana ndani yake katika hayo maisha ya rohoni. Haleluya, mtu wa Mungu unanitazama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hutupeleka katika viwango vile ambavyo yeye anavitaka pale ambapo tutaamua tu kuishi ndani yake, pale ambapo tutaamua tu kuwa na mwendelezo katika yeye. Haleluya. Kwa kuna namna ambavyo Mtume Paulo akaona kwamba nje ya mwili naweza nikafanya visivyofaa. Na kama nilivyokuwa nimetangulia kusema kwamba maisha ya nje ya mwili una uwezo wa kumtenda Mungu dhambi. Tunapozungumzia dhambi tunazungumzia uasi wa kulikataa kusudi la Mungu ndani ya maisha ya mtu. Sababu dhambi ni uasi. Lolote lisilo la haki ni dhambi, na dhambi ni uasi. Kwa pale ambapo utakuwa unakataa kusudi kamilifu la Mungu ndani yako, hapo umemtenda Mungu dhambi. Kwa maana nyingine, hakuna maisha ya rohoni. Hakuna maisha ya rohoni, hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama kanisa tukiacha kuishi rohoni, tutakuwa tunaishi kwa kujitahidi. Maisha ya kujitahidi. Kila kitu tutakuwa tunafanya kwa kujitahidi. Kila kitu tunafanya kwa kujitahidi. Kwa sababu nje ya roho hakuna mwendelezo. Nje ya roho hakuna mwendelezo wa kitu chochote. Lakini ndani ya roho tunakwenda utukufu hata utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai sura ya pili, Kolosai 2 mstari wa 13 mpaka wa 15. Na Mungu anasema hivi: na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kuto kutahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Haleluya.
Haleluya. Nimesema maisha kamili ya rohoni ni pale ambapo tumempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha. Lakini pia kwa namna ambavyo tunaweza kukaa na kuitafakari kazi ya msalaba, tunamwona Kristo alivyojigharimu kwa ajili yetu. Tunamwona Kristo, ukisoma huku chini, aliondoa hukumu. Na nilitangulia kusoma kwenye Warumi 8:1 kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Na nikatangulia kusema hata sasa uko rohoni kwa sababu tayari umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo maisha ya rohoni ni ya lazima kwa kila Mkristo, kwa kila mtu ambaye amemkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, kwa sababu yote Kristo aliyamaliza pale juu ya msalaba. Ndio maana ninasema hata kwako unaweza kuyaishi maisha ya rohoni, si kwa kujaribu, si kwa kujitahidi, ila kwa kuenenda katika kweli yake, katika kuifanya kweli yake, katika kuitimiza sheria yake kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mtu yoyote ambaye ameamua kuishi rohoni, yapo mambo yanaweza kumtokea ambayo sio ya kawaida. Yeyote ambaye anaamua sasa, nimeamua kuyaishi maisha ya rohoni, hauwezi kukaa tu ukasema yani nimefika rohoni ndio basi. Yapo mambo ambayo yanaweza kutokezea, lakini katika mambo hayo dunia ikajisifu kama hakika huyu mtu ana Mungu. Tuna uwezo wa kumdhihirisha Mungu katika ulimwengu huu kupitia matendo makuu ambayo Mungu anafanya kupitia sisi, yale ambayo sasa sisi kwetu yanakuwa kama ni shurba, yani yanakuwa kama ni mateso, lakini watu wanamuona Mungu. Kwa kuna changamoto ngumu ambayo unaweza ukaipitia mtu wa rohoni, lakini unapokuwa umetoka unakuwa ni ushindi na unaleta wokovu katika mioyo ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia yako kwenye Matendo 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, tunaona namna ambavyo mtumishi wa Mungu Paulo, ngoja tuisome tuone. Matendo 28 anasema hivi. Haleluya, mtu wa Mungu. Anasema hivi: tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua ilionyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka moto, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye japokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia moto asipatwe na madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba na kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu wa rohoni. Ilimtosha kabisa Mtume Paulo kuwa na hofu kwa habari ya nyoka. Haleluya. Na watafiti wa Biblia wanasema nyoka yule alikuwa na sumu kali mno, asingefikisha hata sekunde. Lakini kuna namna ambavyo hakuwa na hofu hata chembe ya kile ambacho kimempata. Lakini mwisho wa siku tunaona utukufu wa Mungu unadhihirishwa. Bwana akiri kabisa, hakika huyu ni Mungu. Hizi ndizo changamoto ambazo mtu wa rohoni anaweza akazipitia. Sio hizo tu, yawezekana kuna nyingi mbalimbali. Wewe mtu wa rohoni unanitazama, ambaye umepitia changamoto nyingi mno kiasi kwamba sasa umefikia wakati unasema hata wokovu haupo. Niko hapa kukuambia maisha ya rohoni ndio Ukristo. Kwa ndani yako, hata kama unapita katika misukosuko mingi, changamoto mbalimbali, jamii imekutenga, jamii imekukataa, watu wamekudharau, endelea kuishi humo, kwa sababu ndani ya roho kuna maisha ya kweli. Ndani ya roho kuna kumdhibitisha Kristo.
Ndani ya roho kuna ushindi wa kweli, na tunapoingia rohoni hatujaribu. Ndio maisha ya wokovu, kwa sababu kila kitu kinadhihirishwa ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 2, mtumishi wa Mungu Gawa anasema naomba ufanikiwe. Haleluya. Kwamba mafanikio yako ya rohoni yani mafanikio yako yanatokea kwanza rohoni. Kwa huko ndani ya roho ndiko unakoweza kupata faida nyingi, ndipo unapoweza kufanya mambo makubwa. Kwa unaanzia rohoni, unadhihirika katika mwili. Kwa usiogope, hakuna kuchelewa. Hujawahi kuchelewa, hujawahi kuchelewa, usikate tamaa. Haleluya. Na maisha ya rohoni kwako yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hujidhihirisha kupitia ukiri wangu, yaani yale mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, hata tunapokuwa kwenye maombi, tunapokuwa tunaomba, tunaomba kwa kutamka, lakini tunayachukua mambo ya katika ulimwengu wa roho na kuyavika mwili na kuyapa mtembeo, yakadhihirika katika macho ya nyama, kwa sababu tunaomba tukiwa tuna imani, lakini tuko rohoni. Haleluya. Kuna namna ambavyo Mtume Paulo akasema nitaomba kwa akili, lakini nitaomba kwa roho. Kwa sababu unapoomba kwa roho unaijenga roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu wa Mungu unayenitazama pale ulipo, maisha ya rohoni ni maisha ya mtu aliokoka, wala haupotezi. Haleluya. Waefeso sura ya kwanza, Waefeso 1 mstari wa 19 anasema hivi: na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Haleluya. Mstari wa 20, aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haya ndio maisha ambao Kristo alifufuka, lakini aliweka katika ulimwengu wa roho. Sasa na sisi ambao tumempokea huyu Kristo, maisha yetu ni ya rohoni. Na kama tutaenenda kama watu wa rohoni, nataka nikuambie Kristo anadhihirishwa pande zote. Na mtu wa rohoni anajulikana na mtu wa rohoni. Nilisema ya kwamba pale ambapo wewe unakuwa rohoni, umekuwa kama umeweka mpaka na mtu wa mwilini, kwamba wewe una uwezo wa kudhihirika au kumdhihirisha mtu ambaye yuko mwilini, wewe ukamtambua, wewe asikutambue. Inawezekana. Ni wewe kuwa na bidii kuendelea kumtafuta Mungu ambaye yeye anapatikana. Haleluya. Kifo cha Kristo kilichukua katika yeye kufa pamoja naye na kufufuka pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nilitangulia kusema kwamba kusudi la Mungu ni sisi tuishi rohoni. Tulikufa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye. Haleluya. Kwa kuna namna ambavyo ndani yetu sasa sisi waaminio, maisha ya rohoni ni maisha ya Kristo Yesu. Kwa lazima tuenende kama yeye alivyoenenda katika roho. Kwa sababu gani? Mstari wetu mkubwa anasema Mungu ni roho kwenye ile Yohana 4, na wanaomwabudu wanamwabudu katika roho na kweli, kwamba hata wale ambao watamwabudu Bwana imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa kama tulikufa pamoja na yeye, tukafufuka pamoja na yeye, ni ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anaonekana na watu katika ulimwengu kupitia mimi na wewe. Tuna uwezo wa kumdhihirisha Kristo mimi na wewe, lakini kwanza kwa kuwa katika roho. Warumi 6, Warumi sura ya 6 mstari wa 4 anasema hivi: basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo sisi tuenende katika upya wa uzima. Haleluya. Tuenende katika upya wa uzima. Upya wa uzima ni ndani ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Upya wa uzima ni ndani ya Roho. Nje ya Roho hakuna upya wa uzima, kwa sababu kila aliyemwamini Bwana anao huo uzima. Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unanitazama, kuna namna ambavyo ndani yako ushindi wako ni wa rohoni. Tunashinda rohoni. Haleluya. Hata kuomba hatuwezi kuomba pasipo kuwa ndani ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho wa Mungu hutuweka karibu na yeye. Neno la Mungu linasema hatujui kuomba ipasavyo, bali Roho huugua ndani yetu. Kwa maana nyingine, hakuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akaugua ndani yetu kama sisi hatujaungamanika na yeye. Hatujaungamanishwa na yeye. Hakuna maombi ambayo tunaweza tukayaomba yakawa katika utimilifu ule wa kiwango cha Kristo, kiwango cha uungu, kama hatujaungamanishwa na Roho. Kwa kuwa Roho yeye ndo anayefunua mafumbo yanayotoka kwa Baba na kuyafunua kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha ya rohoni ni ya lazima kwa Mkristo. Haleluya. Tukiangalia namna ambavyo ukisoma kwenye Biblia yako kwenye Danieli sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 18, tunamwona Shadrach, Meshach na Abednego. Hata pale ambapo alikuwa wamewekewa hukumu. Haleluya. Walipokuwa wamepangiwa hukumu, wakatengezewa mtego kwamba wasipofanya hiki kitakuwa hiki, lakini wao walisimama kwa sababu ni watu wa rohoni, wakasema hakika hatutakifanya kile ulichokuwa umekitaka. Na hata pale ambapo walitumbukizwa kwenye moto, hawa watu hawakuogopa kwa sababu walikuwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna namna ambavyo kuna changamoto nyingi unaweza ukapitia kwazo, ukawekewa vikwazo, ukawekewa kila kitu cha kukuzuia, lakini kwa sababu uko ndani ya Roho na Roho wa miungu yuko ndani yako, nataka nikwambie kushinda ni lazima. Lazima ushinde. Ushindi ni lazima. Kwa watumishi wa Mungu Meshach, Shadrach na Abednego hata walipotoka kwenye moto, Nebukadreza mwenyewe alisema wa kuabudiwa ni Mungu wa hawa. Kwa mtu wa Mungu unayenitazama, endelea kukaa katika Roho. Haijalishi mipango gani, mikakati gani ya kukuzimisha ipo. Yamkini pia wapo ambao wanakuambia najifanya wa rohoni. Sio kujifanya. Rohoni ni maisha. Haleluya. Rohoni ni maisha. Kwa kama maisha yako ni ya rohoni, endelea kuwa hapo. Kuwa na mwendelezo na inawezekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunapokuwa tumempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tumeamua kutoka katika roho wa upande huu wa giza, tumeingia katika roho ambaye ni nuru ya Kristo. Kwa hiyo lazima tuishi katika huo mpango kamilifu wa nuru ya Kristo. Mpenzi mtazamaji wangu, nimefurahi sana wewe kuendelea kunifuatilia katika hichi kipindi. Usisahau kushare. Haleluya. Usisahau kucomment. Usisahau kuendelea kutufuatilia katika kurasa zetu. Wewe ni wa thamani. Mbingu zinakutamani. Lakini pia siwezi kukuacha hivi hivi. Nataka niombe pamoja na wewe. Pale ambapo ulishakata tamaa, umejikuta huwezi tena kuomba katika roho, umejikuta huwezi kufanya chochote, umejikuta ni mkame, ni mkavu, unajiona ni mtupu, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa penzi lako, ninakushukuru. Nimetambua ya kwamba mimi ni mtu wa rohoni. Ninatoa maisha yangu kwako. Nimekubali kazi ya msalaba. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni wa msamaha, wewe ni wa rehema. Nami Bwana, maisha yangu bila wewe siwezi. Na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Chukua utawala ndani yangu. Amen. Lakini nataka kuomba na wewe tena. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Wewe ni Mungu wa makumbatio, Mungu uweze kurejeza, Mungu uweze kufanya upya katika ule upya wa kufa na kufufuka pamoja na wewe. E Bwana, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu. Kutana na kila uhitaji ule ambao Bwana anahitaji kutoka kwako. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa Bwana kila anayekuja kwako hautamwacha nje kamwe. Ninakushukuru kwa neema yako, asante kwa penzi lako. Ninamkabidhi e Bwana huyu mtu mtumishi wako ambaye Bwana amekuwa akitufuatilia. Tunalibariki jina lako, amen. Sasa basi, endelea kutufuatilia wakati mwingine. Karibu sana. Ni mimi mchungaji wako Faith Kimpenga. Mungu akubariki. Amen.